Hello everyone, assalamu alaikum, karibuni Aisha's Kitchen. Kama ni mgeni, karibu sana. Na leo tuna jinsi ya kupika mahamri ya maziwa mazuri matamu sana, yaani sio tu muonekano, hata kinywani yana ladha nzuri sana. Na hapa nitaanza kwa kuchuja unga wangu. Na hii pati hapa ni muhimu sana. Ni vizuri sana kama unafanya vitu vya kutumia unga wa ngano ukachunga kwanza kabla ya kuanza kuandaa mahitaji yako mengine. Na nitachunga kwa kuhakikisha kuwa uko msafi, kwa sababu kuna unga zingine zinakuwa ziko na madudu au uchafu uchafu mwingine. Na hapa nina sukari vijiko 3 vya mezani na chumvi kidogo, yaani nusu kijiko cha chai. Na hiliki nimeiponda, ni hiliki ya unga. Nitachanganya vizuri, nihakikishe vitu vikavu vimechanganyika vizuri kabla ya kuweka vitu vingine. Na sasa nitaweka bata kijiko kimoja cha mezani. Unaweza ukaweka bata, margarine au blue band, lakini hata pia mafuta ni sawa. Na yenyewe pia nitaichanganya nihakikishe imeenea sehemu zote. Na bata yangu ikishachanganyikana vizuri, na sasa nitaanza kuweka vitu vya maji. Na hapa nina maziwa nimechanganya na hamira au levire. Nimechanganya hivi kwa sababu nilitamani iumuke, lakini nimeona muda wangu hautoshi. Na hamira yangu pia nitaichanganya nihakikishe imeenea sehemu zote kabla ya kuweka maziwa. Na sasa nitaanza kuweka maziwa taratibu na kuzidi kuchanganya mpaka nitakapopata donge. Unaweza ukaweka maji mbadala wa maziwa au tui la nazi. Lakini leo mimi nimependa testi yangu iwe ya maziwa. Hakikisha umechanganya na donge lako lisiwi gumu sana, lakini pia lisiwi laini sana. Itanichukua takriban dakika 5 mpaka 7 ili kupata donge zuri ambalo limelainika vizuri. Na kama mnavyoona donge langu liko tayari. Na sasa nitalikusanya vizuri na nitapakiza mafuta chini kwenye bakuli langu ili unga wangu ukiumuka usishike chini. Nitafunika na plastic wrap, unaweza ukafunika na kitambaa kisafi au sahani, mfuniko, vyovyote vile ambavyo utaona ni sawa kwako. Na donge lako utaliacha kwa saa nzima au mpaka litakapoumuka mara mbili yake. Na kama hivyo limeumuka, imenichukua takriban saa nzima. Utatoa upepo kabla ya kuanza kukata. Na mimi huwa napenda kutumia kisu wakati wa kukata, lakini unaweza kutumia mkono, vyovyote vile ambavyo utaona ni rahisi kwako. Na hapa kwenye madonge itatokana na wewe unavyopenda. Ukitaka mahamri yako yawe na nyama ndani, utafanya makubwa, madonge makubwa. Lakini pia ukitaka mahamri yako yawe yasikuwe na nyama nyingi ndani, utafanya ya size ya kati. Na kwa kipimo hicho mimi nimepata madonge 4.
Lakini unaweza ukapata madonge 5 mpaka 6 kwa hicho kipimo. Na viungo na vipimo vyote nitaviweka kwenye description box. Hivyo ukipata muda unaweza ukapitia na kuangalia viungo vyote nilivyotumia na vipimo vyote. Na sasa nitaanza kusukuma. Nimejisahau kidogo, naona madonge yangu yamezidi kuumuka, lakini si mbaya. Utasukuma tu kama chapati, lakini isikui kubwa sana kama ile ya chapati. Lakini pia ziko staili nyingi za kukata mahamri au mandazi, wengine nilisikia wanaita hivyo. Kuna shape ya round au hiyo pembe tatu. Mimi leo nimependa kukata pembe tatu. Yaani simple tu kama hivyo, unakata katikati afu unagawanisha tena kipande kingine. Yaani mkate mmoja unapata vipande vinne. Na nitauweka pembeni kwenye tray. Unaweza kutumia sinia wala ukaweka tu kwenye hiyo sehemu yako ambayo uko unafanyia kazi. Nitafanya hivyo hivyo mpaka nitakapomaliza. Na kama utakuwa na wasiwasi wa hamira yako, unaweza ukaacha hapo ikaumuka tena kama dakika 10 mpaka 15 kabla ya kuanza kukaanga, lakini si lazima sana, unaweza ukakata tu na ukafika unaanza kukaanga. Na mwenzio nilivyokuwa tu nataka kuanza kukaanga, umeme usinifanyie maajabu, ukasema acha nitakukomesha, ukaenda zake wenyewe. Nimetumia tu kitochi wakati wa kukaanga, lakini nina imani mtaona na kuelewa vyote vitakavyokuwa vinafanyika. Na sasa nitaweka mahamri. Hakikisha mafuta yako yamepata moto, kwa sababu kama hayajapata moto mahamri yako hayatafura na yataingia mafuta. Yaani kama hivyo. Na ukitaka kupata hicho kimstari cha katikati, hakikisha mahamri yako hauyageuzi mara kwa mara, kwa sababu ukiyageuza mara kwa mara mstari hautoonekana. Na mahamri yangu yako tayari. Kama umefanya mengi, utaendelea kwa process hizo hizo. Asante kwa kuangalia mwanzo mpaka sasa. Natumai utapenda na kujaribu. Na nilisubiri umeme uje ili nipate picha nzuri, japokuwa mamoja tulikuwa tumeshayala, lakini nimepata machache ya kupigia picha. Bye bye, bon appetit.